Women in Kilifi County have formed an interfaith group bringing together Christians, Muslims and Hindus in a bid to fight illegal activities and gender-based violence amongst the youth. The women say it is the responsibility of every mother to shape society and instill good morals and values, and are now calling on both the national and county governments to strengthen efforts to eliminate gender-based violence once and for all.
Sisi ndio kiungo muhimu sana kuleta amani, kuwafundisha watoto wetu ili kuwe kuna upungufu katika watoto wetu kuingia katika mambo ya radicalization na extremism. Tumekuta ya kuwa sisi tunaweza kuwa changizo zuri na kubwa sana, kwa sababu kwanza sisi ni wanawake wa kidini, pili sisi ni wamama, tatu sisi wale watoto tunawajua zaidi ya wale wengine ambao wanavyowajua.
Naomba viongozi wetu, hasa serikali yetu ya Kilifi County, waangalie sana hizi policies za GBV ziwe implemented, ili hawa wanaohusika katika hali hizi zote wapelekwe kotini na haki ipatikane. Na haki itakapopatikana, yule mama mlemavu pale nyumbani atakuwa na amani.
Na sisi tunawaunga mkono chini ya mradi huu wa Prevention of Violent Extremism. Pia tunahusisha sana masuala yote ya amani, kwa sababu tunafahamu kule tunakoenda tunaelekea upande wa uchaguzi. Mwaka tu mmoja na nusu tutaingia katika maeneo hayo ya kupiga siasa, na tumeanza hii shughuli kuhakikisha ya kwamba katika kaunti yetu na Kenya yetu kuna amani ya kutosha.
Wakati wetu sahihi kushirikiana kuhakikisha kwamba kaunti yetu kwanza imepata amani na utulivu na ushirikiano bora, ndio tuweze kusonga mbele katika masala mazima ambayo kwamba yatahusu jamii. Pamoja tuangamize dhulma za kijinsia na tudumishe amani.